Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna mlango wa mbao ama mlango ambao umetengenezwa kwa mti. Itakuwa inamaanisha nini? Itakuwa inaashiria nini katika mfumo wa maisha yako halisia, lakini pia na mazingira yale ya kiroho? Hii ni ishara kubwa ya kwamba inatakiwa pia uweze kuangalia na kuweza kufahamu uhalisia pia wa maisha yako, ni kitu gani ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako. Hii itakusaidia zaidi kuweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa ni sahihi, yenye kufanikisha malengo, lakini pia kuweza kutimiza madhumuni ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako, kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, lakini pia jambo ambalo litakalokuwa la kipekee zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kutafuta nafasi ambayo unaweza ukapita kiurahisi, ama nafasi ambayo inaweza ikawa ni nyepesi kwako wewe kuweza kupenyeza na kwenda sehemu nyingine ama kuweza kufanikiwa kiujumla. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa ama ni jambo ambalo litakuwa la kipekee zaidi, kubwa zaidi. Inatakiwa basi uweze kumshirikisha Mungu katika yote ambayo utakuwa unayafanya. Ni jambo ambalo pia litakusaidia zaidi na ni kitu ambacho kitaweza kukufanya uzidi kufanikiwa katika hali ambayo inakuwa ni ya ukubwa. Lakini pia hii huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna njia ambayo inatakiwa uweze kuipata katika mfumo wa maisha yako, na njia hiyo ukishaipata basi ndiyo sehemu ambayo unaweza ukafanikiwa. Sasa inategemea na kile kitu ambacho pengine wewe unaweza ukakifanya kwa ukubwa zaidi, ama wewe unaweza ukakifanya katika hali ile ya ubora, lakini pia katika hali ambayo inakuwa ni endelevu zaidi. Tunaweza kubaini ya kwamba hii ni sehemu ambayo ninaweza nikafanikiwa, ama ni sehemu ambayo ninaweza nikapita na nikatoboa kiurahisi, na hii ni kwa sababu ya hicho kitu pengine unakiwezea kiasi gani, ama unaweza ukakifanyia kazi leo na ukakiendeleza mpaka lini, ama kikaweza kuendelea mpaka lini. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho inatakiwa pia uweze kuwa nacho makini, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likakusaidia zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ulinzi upo kwa upande wako, ama tunasema una nafasi kubwa ambayo mazingira yako ni salama sana. Kwa hiyo mazingira hayo inatakiwa uweze kuyatumia vizuri zaidi katika hali ya kuweza kufanya vitu ambavyo ni vya ukubwa, ama tunasema vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuweza kupiga hatua ambayo ni mpya katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri, ni kitu ambacho pia kinaweza kikakusaidia zaidi na kikakufanya uzidi kupiga hatua kwa ukubwa. Lakini pia hii huambatana na ishara kubwa ya kwamba tayari upo katika mzunguko ambao ni sahihi, lakini mzunguko huo pia inatakiwa uweze kuwa nao makini. Pamoja na kwamba upo katika mazingira ambayo ni sahihi, wakati mwingine kuna vitu ambavyo usipokuwa navyo makini vinaweza vikaharibu ule mzunguko ambao ni halisia na kukutengenezea mzunguko ambao pengine unaweza ukauona ni halisi, lakini kumbe mzunguko huo pia una baadhi ya mambo ambayo sio sawa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili na uweze kubaini ya kwamba ni kitu gani ambacho kiko halisi na uweze kukifanyia kazi zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba una kazi ama una jukumu la kuweza kutimiza katika mfumo wa maisha yako. Hivyo kama unafahamu ya kwamba una kazi fulani ama una jukumu fulani la kutimiza, fanyia kazi majukumu yako, lakini pia jitume katika hayo majukumu. Ni kitu ambacho kitakusaidia, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa makini zaidi katika kile kitu ambacho utakuwa unakihitaji, hasa zaidi kukifanyia kazi, lakini pia kukiendeleza katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kitakusaidia zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni la kipekee litakalo kuwezesha wewe kuweza kupiga hatua kubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri, inachotakiwa basi ni kuendelea kuwa makini, mtangulize Mungu katika yote, unaweza ukafanikiwa kwa ukubwa ambao unatakiwa zaidi.